It's good to have a friend and somebody you can rely on. And of course, why we don't have a problem with Karaba,
Na mimi naibu wa rais nakuambia kuna njama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Upa kule Rift Valley.
why we don't have a problem with Wakangara or anybody else, it's because I'm not a stupid leader.
Na watu wa Rift Valley wachunge sana hao vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua.
I am not very clever, but I'm not stupid. I made a decision as a senior most leader in this region
Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima.
to unite everybody, irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region.
Lakini kama mna nia nyingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na laini ya mlima, huyo ni adui wetu.
I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division.
Kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu, alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tuvurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu.
Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today
Sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais, na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani?
is that the ordinary person from Mount Kenya is united.
Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kuleta furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize boli.
Lakini tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayals.
We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya,
Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President,
kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu.
is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more.
He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa.
Hakuna ile siasa ya grudges. You cannot bear grudges forever. If somebody offended you somewhere, you must not reciprocate through grudges.
Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye.
You must be able to forgive others. You must know this country can move on without you. It cannot only be you and you alone.
The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again.
Unless you have a position in this country or you are influencing, the country should not be united. And therefore, for us, we are asking those leaders who lost elections,
Tuseme tawe kwa kabila ingine 2032 lazima Mluhya ingie president pale.
those leaders who retired, to retire peacefully and allow those people who have been elected to lead the country. Lazima tuheshimu rais ambaye amekalia kiti.